Wanne wamefariki na mamia ya wengine kupewa huduma za matibabu katika kaunti ya Wajir baada ya ugonjwa wa kipindupindu kuchamka maeneo hayo. Wakazi wa maeneo hayo yaliyoathirika zaidi wanaomba usaidizi kutoka Wizara ya Afya kabla ugonjwa huo kusambaa hata zaidi. Mwanahabari wetu Yusuf Mahat Abdi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mchamko wa ugonjwa wa kipindupindu umetikisa kaunti ya Wajir ambapo zaidi ya watu 100 wameathirika. Katika shule ya msingi ya Siriba, wagonjwa walioathirika zaidi eneo bunge la Wajir Mashariki wamekuja kutafuta angalau usaidizi wa matibabu. Madaktari wanafanya hima kutoa huduma za kuwapa matumaini na kuokoa maisha. Mpaka sasa ni watu 4 wamefariki huku idadi ya waathiriwa ikizidi kupanda.
The guy was absent for 3 days. Alitoka kwa gamia, alisema mimi sisikii mzuri, tumbo inaendesha, wacha nifike Siriba. Kufika kabla hajafika nyumbani, kijana amefariki.
Wagonjwa ambao wengi wao ni wafugaji wanalazimika kulala sakafuni wakisubiri kupewa huduma huku uhaba wa maji ukiwakaba kooni.
Maji ndio shida, tunahitaji water bowser.
Hatua chache kutoka Sariba, takriban wagonjwa 32 wanapata huduma za afya katika kituo cha Biamadhu.
To date, we have registered 4,173 cases of cholera, with 72 deaths reported over the same period of time. The total number of counties affected has been 14. 5 counties have managed to be able to bring the outbreak to control, total control, but we still have 9 counties which have active cases of cholera.
Idara ya afya kaunti ya Wajir inasema wameweka mikakati ya kukabiliana na ugonjwa huo wa kipindupindu.
We are managing well. We are doing contact tracing. We've done water tracking. We've also formed a rapid response team who are there on the ground.
Wakazi wa Wajir sasa wanaombwa kufuata masharti ya idara ya afya, hasa kudumisha usafi kwenye maeneo ya umma kama vile hoteli ili kudhibiti kuenea zaidi kwa ugonjwa huo. Yusuf Mahat Abdi, NTV.